إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. معاشر الأحباب، tumerudi tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika msikiti huu wa Masjid Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ili kuyaendeleza yale maudhu ambayo tulikuwa tushayaanza takriban Ijumaa mbili, tukawa tumeanza kuyazungumza na tukatoa ahadi ya kwamba baada ya Ijumaa mbili tutarudi tena kuendelea nayo. Qaddara Allah wa ma shaa faal. Leo ni Ijumaa ya tatu. Ilikuwa ni wajibu ya kwamba Ijumaa iliyopita tuwe tutaiendeleza, lakini yakatokea yaliyotokea. Pamoja na hayo, tutarajia kwamba insha Allah hatutayawata, tutakuwa ni yenye kuendeleza pale ambapo tulipokomea. Tulikuwa tukimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chini ya maudhu hubbu nabi sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, mapenzi ya mtume na UWAJIBU wa kumpenda mtume na alama ambazo zenye kudhihiri kwa Muislamu na zitakazodhihiri kwake yeye zikawa ni dalili ya kwamba yeye kweli anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kurudi kwa ufupi kiasi cha dakika 5, kisha tuendelee na safari yetu katika khutba ambayo mbili tulizozungumza juu ya maudhu kama haya ya hubbu nabii, mapenzi ya mtume na alama zake. Tulieleza ya kwamba wujubu hubbi nabi sallallahu alayhi wasallam, uwajib wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam akthar, zaidi min kulli alkhalq, kuliko kiumbe chochote katika ulimwengu huu. Hili ndilo ni jambo ambalo ni wajibu kwa Muislamu, bali tukasema ni wajibu Muislamu ampende mtume sallallahu alaihi wasallam min nafsihi, kuliko nafsi yako, nafsi yako ambayo unaoipenda wewe kuliko mwingine katika viumbe.
Unaambiwa mapenzi yako kwa mtume yawe ni ya juu kuliko kuipenda nafsi yako na kuliko kuwapenda watoto wako na mke wako pamoja na mali yako na watu wengine wote. Na tukatoa mifano ya hadithi ya Umar radhiallahu anhu katika Bukhari alipomwambia Mtume, ya Rasulullah, wewe kwangu mimi nakupenda zaidi kuliko nafsi yangu. Mtume akamwambia, bado utakuwa wewe hujanipenda mpaka manake unipende mimi zaidi kuliko nafsi yako. Akamwambia, ya Rasulullah, sasa kuanzia leo nakupenda mimi wewe zaidi kuliko nafsi yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana ya Umar, sasa utakuwa kweli wewe umenipenda mimi. Katika khutba zetu tulionyesha ya kwamba ambaye hatakuwa mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kuliko kitu chochote, akafadhilisha mapenzi yake ya Mtume, mapenzi ya Mtume kwake yeye, akafadhilisha ulimwengu, akafadhilisha mali, akafadhilisha jamaa kuliko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ametoa ukemeo mkali akasema ya kwamba fatarabbasu, basi wangojee watu namna hii, hatta yati Allahu biamri, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoleta adhabu yake. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allahu biamri. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba yoyote ambaye atapenda chochote au yoyote katika ulimwengu huu zaidi kuliko Allah na mtume wake, Mwenyezi Mungu watu wa asema fatarabbasu, wangojee adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengine tulilolizungumza baadaye tukaeleza thamaratu hubbu nabii, matunda ambayo yatakayopatikana kwa mja atakayoyapata kwa kumpenda mtume hapa ulimwenguni. Hubbu nabi min asbabi alawati liman, kumpenda mtume ni miongoni mwa sababu za mja kupata utamu wa iman. Muhibbuhu sallallahu alayhi wasallam sayakunu ma'ahu fil akhirah, mwenye kumpenda mtume hapa ulimwenguni siku ya kesho akhira atakwenda fufuliwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, awe pamoja naye. Alama ya kwanza tukaieleza miongoni mwa alama za kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam zenye kuonyesha kwamba mja kweli ampenda mtume, alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi sallallahu alaihi wasallam, ni kule kuwa na pupa na hamu kwanza kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambaye mwenye kuwa na hamu ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam na kusuhubiana na mtume ni dalili ya kwamba yeye ampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kumuota katika ndoto ukamuona, utakuwa wewe kweli umemuona mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man raani fil manami faqad raani, mwenye kuniota mimi katika ndoto atakuwa kweli ameniota mimi, sababu shaitan hawezi kujifananisha na sura za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine, man raani fil manami fasayarani yaqdha, yoyote ambaye atakayeniona mimi katika usingizi, basi siku ya kiyama ataniona mimi kwa macho yake. Kwa hivyo hii ndiyo fadhila ya kumnani, ya kumuona mtume. Kwa hivyo miongoni mwa alama za iman ni kule kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaona masahaba namna gani jambo hili kwa wao lilikuwa ni jambo ambalo kubwa na lenye thamani. Tukatoa hadith aliipokea al-Imam at-Tabrani katika al-Awsat, sahaba amwambia mtume, ya Rasulullah, mimi nakupenda wewe kuliko nafsi yangu.
Na wakati ambapo mimi napokuwa nyumbani kwangu nkakukumbuka na nkakutamani kukuona sura zako, huwata nyumba yangu nkaja mpaka nkakuona. Lakini ya Rasulullah, leo tutakapoondoka ulimwenguni, wewe ukafa na mimi nikaondoka ulimwenguni, tukaenda mbele za haki, wewe utakapoingia katika pepo sitakuona tena kama ninavyokuona ulimwenguni, kwa sababu wewe utakuwa katika daraja ya juu kabisa. Ya Rasulullah, nitafanyaje mimi? Sual auliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba yuwatamani kumwona Mtume kesho akhira, lakini hatamuona, afanye nini? Hana jawabu ya kujibu. Na Allah akateremsha aya, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin fahasuna ulaika rafiqa. Waman yuti llaha warrasul, yoyote yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watu hao watakuwa pamoja na wale watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaneemesha, minan nabiyyin, miongoni mwa mitume, wasiddiqin, na wale ambao waliosifika na sifa ya ukweli, washuhada, na mashahidi, wasalihin, na watu wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Nani ambao siku ya kiyama atakayekuwa pamoja na mitume na watu hao waliotajwa? Man yuti llaha warrasul, yoyote ambaye mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Kwa hivyo akawaiwajibiwa ule sahaba, wewe ikiwa wataka siku ya kiyama kama ulivyokuwa ukimwona mtume mbele ya macho yako na ukaa ni jambo alipenda, wewe endelea kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, siku ya kiyama utakuwa naye katika pepo kama ulivyokuwa naye katika dunia. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Alalamatu thaniya, alama ya pili miongoni mwa alama na dalili za kweli kuonyesha mja ampenda mtume na kumpenda mtume ni wajibu, kwa sababu asompenda mtume akapenda kitu chengine ambacho kisokuwa Allah na mtume wake, Allah ashamwahidi adhabu kali. Fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, angojee au wangojee watu namna hii adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ikiwa wewe na mimi na wewe twasema kwa mpenda mtume, alama za kutuonyesha sisi kweli mahaba yetu kwake yeye ni ya kweli ni zipi? La kwanza ni hii ambayo tuliizungumza katika khutba tatu zilizopita, na ya pili badhlu nafs wal mal duna alhabib sallallahu alayhi wasallam. Alama ya pili badhlu nafs, ni mtu kuitoa nafsi yake, walmal, na kutoa mali yake, duna alhabib sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni mtu kuitoa mali yake na kujitoa muhanga nafsi yake kwa ajili ya mtume sallallahu alayhi wasallam, ni dalili na ni alama ya mja kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahbab, hapa na shaka siku zote anayempenda mtu katika watu wa ulimwenguni ana hamu ndani ya nafsi yake ya kwamba kusimama, ana hamu ndani ya nafsi yake ya kutoa lolote kumridhisha yule ambaye anayempenda, ili aonyeshe au ili ionekane ya kwamba kweli yeye ampenda mtu kama yule. Na ndivyo walivyokuwa masahaba radhiallahu anhum, ambao mapenzi yao walikuwa tayari kutoa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vitabu vya saira na vitabu vya hadith zatuonyesha misimamo ya masahaba radhiallahu anhum katika mambo kama hii, misimamo ya sawa, kwa sababu masahaba hapana shaka Mapenzi yao yalikuwa ni ya juu. Leo angalia, mja anapompenda mwenzake hapa katika ulimwengu huu hupigiwa mfano ya kila aina, akaambiwa ya kwamba fulani na fulani ni kama chanda na pete, kwa sababu ya namna wanavyopendana, saa zote wako pamoja. Wengine wakakwambia ukiona Zinduna na Ambari iko karibu, ni mfano wapigiwa nani, ya kwamba watu wapendana sana. Na wengine wakaruka mipaka, mwangalia yule saa zote yuko naye bega kwa bega kama kijibwa na Bwansharo. Hiyo yote ni kwamba watu wapigiwa mfano ya kwamba ukaribu. Lakini angalia ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya masahaba, misimamo ambao walikuwa nayo, mawaqifu alfida watadhhiya, misimamo ya kujitolea muhanga na kujitolea kikweli kweli, mawaqifu alhub waliman, misimamo ya mapenzi ya kikweli, walwala na kupendana, mawaqifu aliman walikhlas, misimamo ya iman na kiikhlas, mawaqifu ulaika alabrar, misimamo ya wale watu wema, alladhi sadaqu fi hubbihim lihabibihim, ambao walikuwa ni wa kweli mapenzi yao kwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawakuwa ni warongo. Na ndio Allah akateremsha aya katika suratul Ahzab, minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Minal mu'minin, miongoni mwa waumini, rijalun, kuna watu, sadaqu, ambao walikuwa ni wa kweli kabisa, ma ahadu Allah alayhi, Mwenyezi Mungu aliwaita kwamba ni rijal, ni wanaume wa kisawasawa. Tuangalie masahaba katika sifa hii na alama hii ya pili, walitoa vipi mali zao na nafsi zao kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wako tayari kufa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuhami. Walikuwa wako tayari kutoa mali zao kwa ajili ya kumhami dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tuanza na kipenzi chake na mtu bora baada al-anbiya, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na kisa cha kugura yeye pamoja na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika mji wa Madina. Taban Makuraish walikuwa ni wenye kumwandama na kutaka kummaliza na kutoa kila aina ya ofa kwa yoyote atakayeleta kichwa cha Muhammad. Safari ya Mtume ikaendelea na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu atusimulia sisi Al-Imamu Ahmad kisa hichi kutoka kwa sahaba Al-Baraa bin Azib radhiyallahu anhu, asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na Abu Bakar katika hijra, Abu Bakar asema fartahalna walqaumu yatlubuna, tukaanza safari yetu twaendelea, walqaumu yatlubuna, na jamaa wakawa watufuata, falam yudrikna, hakuna alatupata sisi katika msafara, illa Suraqa ibn Malik, isipokuwa huyu bwana Suraqa ibn Malik. Suraqa ibn Malik akawa awafuata na kumtafuta Mtume na Saidina Abu Bakar mpaka akenda akawapata, wakawa yuko nyuma na Mtume yuko mbele na Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar asema faqultu ya Rasul Allah hadha at-talab qad lahiqana, huyu anayetutafuta ashatupata, tushashikwa. Mtume amwambia Abu Bakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Sayyidina Abu Bakar asema hatta idha dana minna, mpaka alipotukaribia Suraqa, fakana bainana wa bainahu qadra rumhin, ikawa baina yetu sisi na yeye Suraqa qadra rumhin, ni kiasi cha mshale, yani karibu sana. Abu Bakar Amwambia Mtume, ya Rasulullah, hadha talab qad lahiqana, huyu anayetutafuta ashatupata. Abu Bakar asema fabakaitu, nikaanza kulia, tushashikwa. Mtume amwambia lima tabki, kwa nini walia Aba Bakar? Akasema wallahi ya Rasulullah, ma abki ala nafsi walakin abki alaik. La abki ala nafsi, silili nafsi yangu, silii kwa ajili ya nafsi yangu nitashikwa au nitauawa, walakin abki ala nafsik, lakini mimi naililia nafsi yako. Je, tutafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua kumwombea yule adui. Pale pale farasi wake miguu yake ikaingia katika ardhi asiweze la kufanya. Lakini maalu shahid katika kisa hii twapata faida gani? Twapata faida namna gani? Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa tayari ya kwamba yeye kuiokoa nafsi ya Mtume ili ya kwamba hata yeye adhurike. Amwambia la abki ala nafsi, silili nafsi yangu, lakini abki ala nafsika, naililia nafsi yako ya Rasulullah. Ikiudhurika wewe itakuwaje? Badhlu nafs walmal duna alhabib sallallahu alayhi wasallam, kutoa mali yako na nafsi yako kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min alamati hubbi nabi, ni miongoni mwa alama za kumpenda Mtume. Masahaba walitoa nafsi zao. Muangalieni Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu, hayakuwa mapenzi ya Mtume, mapenzi ya masahaba na misimamo yao kwa Mtume katika mambo fulani peke yake, mpaka katika jihad. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa iwaliandaa jeshi kwenda kupigana katika vita vya Badri, Al-Imam al-Bukhari apokea hadithi hii kutoka kwa sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, asema Abdullah bin Mas'ud, shahidtu min al-Miqdad al-Aswad radhiyallahu anhu mashhadan la an akuna sahibahu ahabbu ilayya mimma udila bihi. Ibn Mas'ud asema ya kwamba nilishuhudilia kwa sahaba Miqdad ibn al-Aswad mashuhudilia ambayo lau kama ingekuwa ni mimi basi mashuhudio yale ingekuwa ni bora kwangu mimi kuliko ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Wakati alipokuwa aandaa jeshi tayari kupigana, Miqdad amwambie Mtume, ya Rasulullah, imdhi fanahnu ma'ak, twende tuko na wewe. La naqulu lak kama qalu banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, hatutakwambia wewe kama Banu Israil walivyomwambia Musa, nenda Musa kapigane na Mola wako, sisi tuko hapa. Lakini tutakwambia wewe sisi, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda kapigane na Mola wako, sisi tuko pamoja, mbele yako, nyuma yako, kulia na kushoto, utatukuta sisi. Asema Abdullah ibn Mas'ud, faraitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashraqa wajhahu wa sarrahu, nikauona uso wa Mtume baada ya kuambiwa maneno haya wang'ara na kuwa na furaha kwa maneno ambayo alioambiwa na nani? Al-Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad amuonyesha kwamba tuko tayari kutoa nafsi zetu na kusimama na wewe popote utakapokuwa. Alamatu hubbi nabi, alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayakuwa mapenzi na kujitolea muhanga masahaba katika jihad, bali katika mambo mengi. Katika siku nzito zilizowapa masahaba mafunzo makubwa katika uhai wao juu ya hatari ya kumuasi Mtume, hakuna kama siku ya vita vya Uhud. Baada ya yaliyotokea, miongoni mwa yaliyotokea masahaba kuasi amri ya Mtume, wakateremka baadhi katika jabali wakati uvamizi waendelea.
Mtume akawa upande wa mashariki ya Jabal la Uhud, yeye pamoja na Talha ibn Ubaidillah na masahaba wengine 11. Makuraish wakawa wamtafuta Muhammad yuko wapi, wakaenda wakamzingira, wakaanza mapambano watu 11 na Talha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapambano yakenda mpaka wale watu 11 wote wakauawa, akabaki Talha na Mtume. Mtume amwambia Talha, tumbaki na nani? Talha amwambia, ya Rasulullah, mimi ninabaki na wewe na nitapigana. Asema katika riwaya alaipokea al-Imam an-Nasai, faqatala Talha, Talha akapigana hatta dhuribat yadu, mpaka mkono wake ukakatwa, faquti'at asabi'uhu na asabi'uhu, na vidole vyake vikakatwa. Al-Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa Qus, huyu sahaba Qus asema, raaitu yada Talha shalla waqa biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, niliuona Mtume mkono wa Talha shalla umepooza, mkono wa Talha umepooza, akisimama kwa mkono ule kumkinga Mtume na vyembe na mawe. Badhlu nafs wal mal duna alhabib sallallahu alayhi wasallam, kujitolea mtu mali yake na nafsi yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min alamati hub min alamati al-iman, ni miongoni mwa alama za iman. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa siku zote anapotajiwa masala ya vita vya Uhud alikuwa akilia akisema siku ile ya Uhud ilikuwa ni siku ya Talha. Na Aisha asema tulipokuwa tutafuta wale wa watu waliokuwa wankufa, tunamuona Talha katika mwili wake ana majeraha zaidi ya 70 katika vita. Yote kwa ajili gani? Kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badhlu nafs wal mal min alamati hubbu nabi. Alama ya pili miongoni mwa alama za kumpenda Mtume ni mtu kutoa mali yake na nafsi yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namaliza kisa maarufu cha Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu siku ya vita vya Jaish al-Usra, wakati watu walipokuwa watu wa mali yao, Sayyidina Uthman akaleta mali zake kwa Mtume, akatoa mali za kuandaa jeshi zima kwenda kupigana jihad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam azishika na kuzipakata mali, asema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, Uthman hatadhurika tena na chochote atakachokifanya baada ya leo. Allahumma Uthman inni raditu anhu fardha anhu, ewe Mola Uthman inni raditu anhu, mimi niko radhi na Uthman fardha anhu, na wewe kuwa radhi naye. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake. Alama ya pili miongoni mwa alama na dalili ikionekana kwako basi ni bushra ayuha al-akh, kwamba wewe wampenda Mtume. Badhlul mal, kutoa mali yako, wanafs, na kujitolea wewe mwenyewe, duna alhabib sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo masahaba walivyokuwa, walivyotoa mali zao na nafsi zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, ikiwa sisi wajibu wetu kumpenda Mtume ni lazima, alama hii twaifanyia kazi vipi? Suala ni kwamba je, wewe ushatoa mali yako kwa ajili ya kumnusuru Mtume na kuinusuru sunna yako? Wewe ushatoa uhai wako na nguvu zako duna alhabib? Je, utajijibu mwenyewe? Bali min alamati hubbi nabii, miongoni mwa alama za kumpenda Mtume. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruh.
Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحباب، مواقف na misimamo waliokuwa nao masahaba radhiyallahu anhum juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni makubwa. Siku ya vita vya Ahzab vya Khandak, watu walipokuwa katika hali ngumu, wengine wachimba Khandak, baridi ya wapiga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam awaona masahaba namna walivyotoka na kushika masururu na kutimba mashimo kuihami ndani ya mji wa Madina. Awaombea dua, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah farham al-ansar wal muhajira. Allahumma, ewe Mola, la aisha illa aishu al-akhirah, hapana maisha bora illa maisha ya akhira. Farham al-ansar, warehemu maansar, wal muhajira, na muhajirin. Na masahaba wasikia maneno haya hawakuwata kunyamaza, walimwambia mtume wao kwa sauti zao, nahnu alladhina bay'u Muhammada ala aljihadi ma baqina abada. Nahnu alladhina bay'u Muhammada, sisi ndio watu ambao tulitoka tukampa bai'a, kiapo cha utiifu Mtume Muhammad, ala aljihadi ma baqina abada, katika jihad hatutaweza kurudi nyuma. Maashara alikhwa, hubbu nabi sallallahu alayhi wasallam wa alamatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na alama zake, mapenzi ya Mtume kwa Waislamu ambao ni ya lazima na alama zake ni zipi? Uwajibu tushaujua, na ndio Mwenyezi Mungu mpaka akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, musitangulize maneno yenu mbele ya maneno ya Allah na mtume wake. Lile mtakaloambiwa kwamba lake yeye Allah na latoka kwa mtume wake, wewe usiseme ya kwamba na mimi nasema, ukasema mimi nitafanya, la Mwenyezi Mungu na mtume wake likawa nyuma. Alama ya pili tushaitaja, kuna na ya tatu na ya nne ambayo ni muhimu kwa Muislamu kujua ili upate kujipima ya kwamba je, alama hizi ambazo zilizothubutu katika Qur'an na Sunna na kwa masahaba kimatendo, mimi ninazo? Ikiwa alama hizi unazo, fahmadillah ala dhalik, na ikiwa bado huna au una upungufu, fanya bidii uwe nazo. Na tutaendelea katika khutba zitakazokuja wiki itakayokuja kutaja alama ya tatu na alama ya nne miongoni mwa alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sote twampenda Mtume, lakini kumpenda kiuhakika ni kupi? Na dalili ya kuonyesha ya kwamba wewe kweli wampenda Mtume nzipi? Kwa sababu leo sisi tuna mambo akilini kwetu na fikra zetu na hawa zetu, tukiyafanya twaona ya kwamba twampenda kweli Mtume, lakini kweli alama hizi ambazo twazijua sisi tulizokulia nazo tukatukua kwa wazee wetu ndizo ambazo Uislamu ulizoeleza. Falilhadithi baqiya, mahutba kama hii yaendelea sehemu ya nne katika Ijumaa itakayokuja. Allahumma altuf bina fima jarat bil maqadir وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.